Exclusive nyingine tena kupitia SamMisago TV, lakini leo ni ya uwepo zaidi na Irene Robert. Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Poa poa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mzima za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Ehe, ikawaje? Mzima lakini.
Yeah, niko poa.
Nice. Irene, kwanza karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Mambo mengine yanasemaje?
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Kabisa.
Nzuri sana.
Yeah.
Irene, watu wengi wanatamani kufahamu Irene, muziki kaanza lini? Kwa sababu mimi ninavyojua kutokana na YouTube ni kama miaka 2 iliyopita.
Yeah.
Exactly umeanza lini?
Oh, nimeanza muda mrefu, lakini haikuwa official. Ilikuwa tu ni kanisani. Lakini 2017 ndo nilianza kuwa mwimbaji binafsi. Yeah.
Nice. Na safari ilianzia wapi baada ya kuamua kuwa mwimbaji binafsi?
Nilitoa wimbo wangu wa kwanza 2017 mwezi wa 8, unaitwa Unashuka. Kwa hiyo hapo ndipo nilikuwa najitambulisha kabisa kwa mara ya kwanza. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Una nyimbo kama 4 hivi, si ndio?
Tano, tano.
5 na hii iliyotoka.
Sasa hivi na hii ambayo imetoka ni tano sasa.
Sawa sawa. Nice.
Yeah.
Unaonaje nani game ya wimbo, nani uimbaji wa gospel?
Mwanzo sio rahisi. Yaani unapokuwa unaanza kitu chochote kina changamoto. Kuna vitu vingi lazima upitie ili kuja kutengenezwa baadaye kuwa imara. Kwa hiyo lazima msingi uanze kwa uchungu mwingi na damu nyingi kutoka, ndivyo utakavyosimama imara hata msingi utakapokuwa umekua.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi nimepitia baadhi ya kazi zako YouTube.
Yeah.
Nikagundua kwamba unaimba gospel lakini sio ile ambayo watu wameizoea. Unaiweka kwenye ubongo flavor kidogo kwa sababu kuna muda unacheza style zinazo trend sasa hivi. Aina ya muziki unafanya, ni kwa nini umeamua kuchagua hiyo style ya kuimba?
Okay. Ulimwengu umebadilika. Yani watu tunaowahubiria au tunaowapelekea jumbe zetu ni watu wa aina hiyo pia.
Yeah.
Kwa hiyo unapofanya kitu kama hicho lazima utafute style ambayo wanaweza kukuelewa. Huwezi kuzungumza lugha ambayo watu hawakuelewi. Kwa hiyo lazima uzungumze lugha ambayo inaeleweka ili watu wakuelewe zaidi.
Sawa sawa. Ndio maana pia hata madirector ambao wana direct video zao ni washikaji wanaofanya bongo flavor, kwa sababu kwenye ngoma 5 I think ngoma 3 amefanya Nisha, alafu moja akafanya Alfani, alafu hii ya kwanza hii inashuka ndo sijajua director ni nani.
Yes. Yeah, kabisa. Unashuka wimbo wa kwanza amefanya Decha. Wa pili kafanya huyo Alfani.
Alfani.
Ya watatu na mpaka sasa ni Ensa, Ensa, Ensa.
Nisha. Nisha. Anatumia Ensa.
Ya, lakini wote hao wanafanya Bongo Flava. Ya.
Kwa nini?
Au kwa sababu unajua watu wa Bongo Flava wanajifunza vitu vingi sana. Namna ya kuweka video zao vizuri, jinsi ya kuwashawishi watu. Kwa hiyo unapofanya kazi na director wa Bongo Flava, anakufanyia video nzuri sana na yenye ubora. Hata zile shot anavyozichukua zinatofautiana na mtu ambaye anafanya gospel tu.
Nice.
Yeah.
Sema I can see you're beautiful. Yani wewe ni binti mzuri sana. Watu watasema, jamani yule dada anaimba kweli gospel au ameamua tu kutupoteza maboya.
Asante. Asante. Yeah.
Haukutani na judges, watu wanakujudge kutokana na ulivyo kwamba yule bwana, yule atakuwa atakupoteza maboya tu. Gospel hamna kitu.
Changamoto kama hizo zinakuwepo. Na hasa pale watu wanapokuja wanakushawishi kwamba kwa nini usiimbe Bongo Flava? Kwa nini usifanye kitu tofauti, tukupushi, tukusapoti? Vitu kama hivyo vilikuwa vinakuja sana. Lakini mpaka sasa hivi nafikiri watu wameelewa kwamba Irene hawezi kuimba Bongo Flava. Kwa sababu walianza kunishawishi enzi hizo.
Haiwezekani.
Naanza kwamba imba Bongo Flava, tutakusupport na nini na nini na nini, huo muziki unaoimba hukufanani. Namna ambayo najua mimi naimba kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ndio maana haiwezi kuwa hivyo wanavyotaka. Yeah, yes.
Na ndio sababu pia unatafuta hata managers pia ni watu wa Bongo Flava.
Oh, nimefanya nao kwa sababu wanafanya vitu vizuri. Napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nimefanya nao kwa sababu wanafanya vizuri sana.
Nice.
Yes.
Malengo ni nini?
Malengo kwa kweli ni kuibadilisha gospel kuwa ya kipekee sana. Yaani ile miondoko ya kizamani, ulimwengu umebadilika, kwa hiyo na vijana wa leo wanahitaji watu kama sisi ili kutuelewa. Kwa hiyo tusipo change, tukabadilika, tukatengeneza vitu vya kisasa, tutakuwa tunapoteza watu wengi sana hawamjui Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo tunatafuta watu ili kusudi kwa ajili ya Mungu.
Nice.
Yes, yeah.
Kwenye wimbo wa Vile Vile ambao ndo umeutoa sasa hivi, kwanza tuanze kuongelea ulipataje connection na hawa watu wa mataifa ya nje ya Bongo?
Ni mziki ndo ulinipa connection. Nyimbo yangu ilifika Nairobi, ilifika huko kwa mataifa yao.
Asante kwa Alma, eh?
Ya yes. Manager.
Yeah.
Manager. So, ilifika huko. Kwa hiyo nikapata mwaliko huko kwenda kuperform kwenye tamasha kubwa. Walikuwa huko pia, wakafurahi kuniona pia kwa sababu mziki wangu uliwafikia. Kwa hiyo, yeah, ilianzia hapo.
Nice. Nice.
Yeah.
Sema pia nimeona kama ni wimbo fulani hivi wa kuchezeka pia, umecheza mpaka mambo ya Burna Boy, Alma pia huyu. Umeniambia ndo ambavyo unataka muziki wake huo kwa sababu ya watu ambao unawatarget vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Watu watauliza umeolewa? Usimwangalie meneja bwana.
Hapana.
Uko single maybe una mchumba?
Tuiache hiyo. Lakini sijaolewa.
Tuache, eh? Nice, nzuri sana. Aina ya muziki wako ni mzuri sana Irene.
Asante.
Sema tuiongelee Vile Vile kidogo. Una nini cha kutuambia kwenye Vile Vile?
Okay. Vile Vile ni wimbo mkubwa sana na ni wimbo wa ndoto zangu. Ni kolabo ambayo nilitarajia siku moja nije kufanya na ndo kolabo yangu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, kila kitu kilichopo kwenye Vile Vile kimeenda kwa ukubwa na ni kizuri, kuanzia ujumbe, waimbaji mpaka.